Kula nini? What is that?
Kugongelea misumari.
Ili pigane vizuri hapo.
Cheza na boxer.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo ni video ambayo imesambaa sana huko mtandaoni, na sababu ya kusambaa bwana ni kutokana na video yenyewe maudhui jinsi yalivyo bwana. Ni jambo ambalo limehappen kati ya Harmonize na POSHY Queen, na kama unavyofahamu kwamba hawa ni wapenzi, lakini pia vile vile ni watu ambao huaga vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mahusiano yao, mara nyingi huaga tunakutana navyo mitandaoni. Sasa siku hii ya leo bwana, tumekutana na habari mpya kutoka kwao kutokana na video ambayo POSHY ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Japokuwa siku chache zilizopita bwana, kulikuwa kuna mjadala mzito sana kuhusiana na hawa wadau au kuhusiana na hawa wapenzi wawili baada ya kuonekana wakiwa maeneo tofauti tofauti. Umeona bwana, kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna issue ambayo ilimuonyesha Harmonize akiwa anamtomasa POSHY Queen, kitu ambacho kiliibua hisia za watu wengi sana, wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize kwa nini anafanya vitu kama vile, ukizingatia kwamba yeye ni Muislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado mwezi haujaisha, lakini tunaelekea ukingoni mwa mwezi huo. Lakini still kwa kipindi ambacho Harmonize alikuwa anamtomasa POSHY bwana, ilikuwa ni kipindi bado cha mfungo, ndo kwanza zilibakia kama siku 10 mbele, ambapo wadau huko mitandaoni wakasema kwamba huyu jamaa ni Muislamu kabisa na baba yake inafahamika vizuri kabisa kwamba ni mwalimu wa madrasa huko Mtwara. Sasa kitendo ambacho alichokuwa anakifanya Harmonize, watu wakawa wanasema kwamba sio kitu kizuri ukizingatia kwamba ni Muislamu na huyu mwanamke hajaoana naye, yani hana ndoa na POSHY Queen, which means kwamba sio halali kwake yeye kumsogelea au kumgusa kipindi hiki hapa cha Ramadhani. Umeona? Hiki ni kitu ambacho tunakiona kwa upande wa Mwijaku, lakini kwa Mwijaku yeye mambo ni tofauti, kwa sababu Mwijaku yeye amemuoa yule mwanamke wake, kwa hiyo ni mtu na mumewe, kwa ndo maana tunawaona wakiwa wanakumbatiana, japokuwa ni mwezi wa Ramadhani na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko na ndoa naye. Sasa kwa upande wa Harmonize iko tofauti kidogo. Kwa hiyo wadau wakaanza kumsema sana, kama unavyoelewa kwamba wabongo uwaga hawanaga dogo, na hata POSHY mwenyewe wakati anaguswaguswa na Harmonize akamwambia wewe mwezi wa Ramadhani, Harmonize akasema kwamba nimeshafungulia, kwa sababu ilikuwa ni majira ya jioni. So ukiachana hilo bwana, jana kuna video nyingine imesambaa huko mtandaoni katika Insta story ya POSHY Queen ameposti ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa kama kawaida anaendelea na walikuwa wanatoka safarini, nadhani kuna sehemu walikuwa wameenda. Sasa wakati wanarudi wakiwa wapo kwenye gari, ndo hii video POSHY akairekodi, na wakati ameirekodi bwana, ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa anatafuna karanga mbichi, kitu ambacho POSHY akawa anamuuliza kwamba unakula nini, unakula hizi za nini na vitu vingine kama hivyo. Na kama inavyofahamika bwana, kwa vijana wa hapa Bongo tunavyoelewa kwamba karanga mbichi ni za nini na zinasaidia nini au zinatumikaje kwa wavulana, basi watu wakawa wameshaanza ku connect dot kwamba Harmonize inakuwaje tena anashindilia karanga mbichi ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wakaanza tena kumzungumzia upya kama vile ambavyo walikuwa wanamzungumzia hapo awali kuhusiana na issue ya kumtomasa POSHY kwa mwezi huu. Sasa this time around anasema kwamba Konde bwana anakula karanga mbichi kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaelekea mwishoni, yani mwezi unaelekea ukingoni, which means kwamba bwana ni kwamba mnamo tu pale mwezi utakapokwisha tu basi moja kwa moja kazi inaanza. Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba bwana kama hujaoa basi kwa mwezi huu hapa kushiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye si mkeo ni haramu. Sasa kitendo cha Konde bwana kuonekana, inaonekana kwamba labda alikuwa hashiriki na POSHY kwa sababu hawajaoana na huu ni mwezi wa Ramadhani. Basi sasa tunaelekea mwishoni, imebakia kama siku mbili hivi mwezi uishe na ingie siku ya Idi. Kwa hiyo sasa Konde watu wanadai kwamba ndo ana kama vile anajaza magazine kwa ajili ya mwisho wa mfungo wa Ramadhani. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na hilo ndo jambo ambalo wadau wanalizungumza huko mtandaoni siku hii ya leo. Na nataka hapa nikuwekee baadhi ya page ambavyo zimeandika. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba dada yetu leo analiwa karanga mbichi, kwani mfungo umeisha au ndo anajiandaa kwa siku ya Idi. So hiyo ni caption.
Ambayo imeandikwa katika moja kati ya page ambazo zimepost hiyo issue. So hapa kuna jamaa hapa anaitwa Mwananyoro amekuja amecomment anasema kwamba bwana kama anajifunza kuongea nikajua ni mtoto anamuuliza kumbe ni baba yake. Okay, anakula nini huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Sherry Golden anasema kwamba bwana mfungo unakaribia kuisha katika moja na mbili, hiyo ni mambo ya maandalizi. Umeona bwana, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba wadau wameconclude kwamba hii ni mambo ya maandalizi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba kama sikosei siku ya Jumanne ndo siku ya mwisho kabisa ya mfungo wa Ramadhani, which means kwamba siku ya Jumatano itakuwa ni siku ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo sasa wale wadau ambao hawajaoa waga kuna kuwaga na fujo kweli kweli, nadhani utakuwa unaelewa hiyo issue, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba hapa Bongo bwana, siku kama hizi kuna zile maneno yale ya watoto wa mjini wanakuambia kwamba kuvunja chungu kama sikosei, yani ni siku ambayo guest zinajaa. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimehappen hapo, na wadau ndo hicho kitu ambacho amekuja kweli kucomment kuhusiana na hiyo situation ambayo imemuonyesha Harmonize akiwa anatafuna karanga mbichi. Lakini pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa Fixed Odds anasema kwamba bwana, nielezeni dawa ya UTI jamani. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa It's Mary underscore anasema kwamba bwana, leo wanakesha na vile okay. Haya, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa CS Sapi Supply anasema kwamba bwana, jamaa anakuambia kwamba anagongelea msumari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, zinazoongeza fat mwilini hasa kipindi hiki cha mfungo ni nzuri kula baada ya iftari na maji mengi au maziwa, ila wabongo sasa kama huna Haya bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kwa watu ambao wanafunga bwana, ukila karanga zinaongeza mafuta mwilini. Unatakiwa ule karanga, maziwa na maji mengi, zinaongeza mafuta mwilini. Kwa hiyo it means kwamba kesho yake ukifunga hutojisikia njaa sana. Kwa hiyo kuna wadau wamekuja kuzungumza hivyo, lakini kuna wengine wamehisi kwamba ni mambo mengine kabisa tofauti. Kuna mtu mwingine anasema bwana, chinga, karanga, korosho huwezi kuwatenganisha. Kuna mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba wa Makonde bwana huwezi kuwatenganisha na karanga na korosho, yani ndo vitu vyake, ndo vitu vyao. Kwa mtu anasema bwana mnatosha, mnatoaga wapi hizi video? Kuna mtu amekuja kuuliza kwamba kuna mdau hapa amekuja kuuliza kwamba hizi video zinatoka wapi. Okay, hii video bwana aliposti mwenyewe bibie POSHY katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story POSHY ameposti hiyo video. Sasa kuna wadau wameichukua na kuja kuiposti katika page tofauti tofauti huko mitandaoni, kwa hiyo watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu hapa anaitwa Cutie Valentine anasema kwamba bwana, wacha watu wapendane, wacha watu wapeane utamu na hiki kibaridi. Kwa mtu anasema bwana, dawa yake tafuta. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, mzigo unatokaga wa maana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Vini Donta anasema kwamba bwana, yani POSHY Queen anasema kwamba yani POSHY Queen kutulingia chote huko, kumbe umesoma chuo cha FM. Leo hii unaliwa karanga na konde, hebu pita bara na pwani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba yani huyu bidada leo atapigwa show mpaka kizazi kishuke. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana da, bwana ukiwa na hela bwana, mwanamke anaweza kukuongelea kama mtoto. Kuna wadau wamesema hivyo kutokana na kwamba sauti ya POSHY Queen hapo ilikuwa inasikika kama mtoto mdogo. Kwa hiyo wadau wameconclude kwamba ukiwa na hela bwana, bebe au mtoto wa kike au mpenzi wako anaweza akawa anazungumza na wewe kama mtoto mdogo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na hiyo ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana leo huko Instagram. Ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, na baadhi ya maoni nimekusomea hapo the way ambavyo watu wamekuja kuzungumza kufuatia kwa video hiyo ambayo imeonekana Harmonize akiwa anatafuna karanga mbichi siku hii ya leo. So of course leo bwana, tunaelekea mwishoni kabisa mwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, which means kwamba siku ya kesho kuna possibility kubwa sana kwa mwezi kuandama na mfungo ukawa umeisha, which means kwamba itakuwa ni siku ya Idi al-Fitri. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Nadhani kazi zitaanza kutoka kama kawaida, kwa sababu tumepata update hivi karibuni kuhusiana na ujio wa kazi kutoka kwa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba kama unavyoelewa kwamba of course mfungo ndo unaisha. Kwa hiyo wasanii hawa wote walikuwa hawatoi kazi kwa ajili ya kupisha mfungo wa Ramadhani, lakini nadhani sasa this time around sasa ushindani unaendelea, na watu wengi sana walikuwa na maswali kuhusiana na kwamba je, ule ukaribu wa Harmonize na Diamond ambao ulionekana pale siku ya mwanzoni kabisa mwa mfungo wa Ramadhani Ikulu katika futari ya Mama Samia Suluhu Hassan, ilikuwa ni chungu cha kwanza kabisa ile. Je, utaendelea baada ya mfungo wa Ramadhani au la? Majibu yote tutayapata mara tu baada ya kazi zikianza kurudi kupandishwa hewani baada ya mfungo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.